Mswada wa sheria ya michezo uliopendekezwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kupitishwa haraka ili kuimarisha mchezo wa taekwondo katika kaunti hiyo. Mwenyekiti wa taekwondo kaunti ya Kwale, Idi Ndurwa, amesema kupitishwa kwa mswada huo kutatatua changamoto nyingi zinazoathiri pakubwa mchezo huo. Akizungumza katika mashindano ya kufuzu kwa mchezo wa taekwondo na wanafunzi wa shule ya msingi ya Mekaela, Ndurwa ameishinikiza serikali kuwekeza zaidi katika ukuzaji wa talanta za mchezo huo. Kwa upande wao, wazazi wametakiwa kuwaruhusu watoto wao kushiriki mchezo huo ambao wadau wanataka ujumuishwe katika mfumo mpya wa elimu CBE kwa manufaa ya wanafunzi.
Ile bill ambayo iko na Mheshimiwa Sifuna ya sports bill wanafanya amendment ifanyiwe haraka ili sisi watu wa martial arts na another sports tusikuwe tunateseka kuoma tukaenda kwa ma selection, ma game za nje, tuwe tunaweza kuna urahisi wa ku access funds za ili timu ziweze kusafiri na pia kununua facilities. Michezo mingi haina facility na martial arts iko ghali, facilities zake ziko ghali, so tunataka more support to the government na wahisani.
Sasa hivi mfano kama Alexander nina idadi ya wanafunzi 28 ambao wanashiriki kila siku katika mazoezi yale. Kuna Likunda kule vile vile wana wanafunzi zaidi ya 30, kuna Ratinga wana wanafunzi zaidi ya 30. Kwa hivyo ni kwamba taekwondo tunaipa kipaumbele kwa sababu inajenga ile nidhamu, inajenga nidhamu ya wanafunzi, na vile kwamba huwa inahimiza sana kwamba mwanafunzi aangazie nidhamu yake msaidie katika masomo.
Kila mtoto ana haki ya kushiriki, haswa tukizingatia huu mtaala wa CBE, tunakuza vile vipaji. Kwa hivyo kila mtoto ana kipaji chake, na tusimchagulie mtoto kipaji, hususan wazazi. Sisi wazazi tusichagulie mtoto kipaji. Kile ambacho kipaji ako nacho, basi wacha mtoto atrain ama ajifunze, kwa sababu kinaweza kumsaidia mbeleni.
Mchezo huu unatufunza jinsi ya kujikinga kutokamana na udhulumaji, na najisikia vizuri nimegraduate.
I've learned a lot from this sport. It has improved my health. It has improved the way I see of myself. It has given me confidence in my day-to-day life, and I'm very happy.
Tuangazie mengine.